Na pia kumjua Kenny ilikuwa kuna changamoto nyingi sana ndani yake, nilidhulumiwa. Unajua kuna madalali wengi katikati, mpaka kuja kumjua ilikuwa ni shughuli. After baada kuja kumjua.
Subscribe Miujiza TV. Muziki Nguvumali, karibu studio za Miujiza TV.
Ah, asante sana kaka.
Yes, tumeona project ya Kama Noma iko available kwa sasa. Mambo yamekuwa ni mengi, lakini kabla tujaenda kwenye project, kwanza nataka tuanze kwenye Nguvumali. Why Nguvumali, mtu wangu, na si majina mengine ya kiswaga swaga? Unajua tumeshazoea wasanii wa Kitanzania wana majina yao fulani.
Okay. Kwanza mimi naamini kupitia mziki, siamini kupitia jina, sababu jina likiwa na swaga ama lisiwe na swaga, lakini kama utakuwa unajua mziki basi jina litakuja baadaye.
Yes, fact.
Na Nguvumali ni jina langu halisia kabisa, ni jina ambalo lipo kwenye kitabu. Hili ni jina ambalo ni la ukoo. Babu yangu marehemu akaitwa Nguvumali. Kwa hiyo niliwaza, nilifikiria kwa nini kila mtu anakuja na fulani, kani, fulani, nani, wakati na jina langu ambalo naweza nikatangaza ukoo wangu. Kwa hiyo nikaamua kuja na Nguvumali. Ila nimeongeza ni Nguvumali OG, sababu ukiangalia Nguvumali tuko wengi. Dada yangu atakuwa fulani Nguvumali, kaka yangu fulani Nguvumali, mimi nimekuja na Nguvumali OG. Kwa Nguvumali sio jina langu labda la kubuni nilipewa, hapana, yani jina langu kamili kabisa lipo kwenye kitabu.
Hongera kwanza kwa hilo ya maana wasanii wengi wamekuwa wakikataa asili zao, wengine wakiwa wanaweka yani hata kabila zao zimekuwa ngumu sana kufahamu. Mwisho wa siku tunakuwa tuna predict tu huyu kabila fulani huyu. Kwako wewe umekuwa tofauti kidogo, umekubali asili yako, umekubali kubeba jina lako. Hongera sana kwa hilo. Turudi kwenye project sasa ya Kama Noma na Iwe Noma. Ngoma iko available kwenye digital platforms, tumeona mapokezi mazuri, yes, comment za watu so far. Kwako why kuja na jina hilo Kama Noma na Iwe Noma na si majina mengine? Kwa sababu mimi nataka nijue kitu gani ulichofikiria mpaka ukaandaa project ya namna hii.
Kama Noma ni nyimbo ambayo ina uhalisia wa maisha yangu. Unajua nikisema kama noma maana yake ina maana ndani yake. Kwa hiyo sema fanya hivi, ila mimi nimeshaamua.
Nimeamua
Kwa kama noma ni msemo wa vijana. Kwa kama noma na iwe noma, lakini mimi nafanya hiki kitu.
Sawa sawa.
Kama Noma ni nyimbo ambayo ina uhalisia wa maisha yangu. Si unajua sisi maisha yetu ya vijana ya kutoka kwa asu, kutoka ghetto, kujitafuta, labda unaweza ukawa na mwanamke ukawa na mpenzi, lakini ikawa watu waamini unachokifanya kwamba yaani unakuwa na fulani kwa sababu anafanya muziki mpaka tusue lini na hivi na hivi. Kwa hiyo yeye aliamua na mimi niliamua kama noma na iwe noma, ila huyu ni wangu.
Okay. Mapokezi sasa yapoje baada ya project kutoka? Wadau wanasemaje?
Ah, nashukuru Mungu. Sababu kwanza kufanya kazi ni jambo moja na watu kuipokea ni jambo la pili. So nashukuru kwa wadau na mashabiki kwa kunipokea, na inanipa moyo, inanipa hamasa. Kweli kazi inaenda viral. Nashukuru kwanza kwa hiyo. Kwa kazi mpaka hapo nikofikia, kwanza nashukuru.
Nataka tushare moment kwanza kabla kushare moment nataka ni utupe kidogo kwamba kwa nini ulimfikiria Kenny na si DJ wengine, kwa sababu Tanzania imejaliwa mashallah kuna ma DJ wengi sana, lakini why umemfikiria Kenny kwenye hii project?
Mimi naamini hapa kuna producer wengi sana Tanzania na wote na wakubali na wote ni wazuri. Kwa nini Kenny? Kila kazi, kila kitu kina muda na kina wakati. Unajua hata unapoandaa ngoma kwa hii aina ya staili na uimbaji wangu, nikimpata fulani itakuwa ni bora zaidi. Kwa kesho nitaandaa ngoma nyingine hapa atafaa fulani. Kwa nikisema kwa nini Kenny, maana labda wengine ni mwadharau, sio kweli. Mimi naamini wote ni wazuri, ila kila mtu, kila kitu kina mtu. Kwa nini Kenny? Kenny ni producer mkubwa, hakuna asiyemfahamu na alistahili kwenye ngoma na ameitendea haki.
Yes, uliona kwamba hii ndio time ya Kenny, kwamba nikimpa hii project anaweza akaua kinoma noma Nataka tushare moment sasa ya kukutana na Kenny.
kabisa.
Umekutana vipi na Kenny, na baada ya kukutana nini kiliongelewa na mpaka mkafikia hatua kufanya project?
Kukutana na Ken ilikuwa ngumu sana ama ilikuwa rahisi? Ilikuwa ngumu kutoka, najua Ken alikuwa anifahamu.
Okay.
Sababu mara nyingi nishafanya, unajua sasa hivi inapatikana kwenye kila mtandao. Lakini hapo awali nilikuwa naweza nikasema huyu na mwanangu ana simu, nikaandaa ngoma akanipostia fulani ngoma. Kwa hata Ken ilikuwa kutokana na ukubwa wa jina langu na nafasi yangu alikuwa anifahamu. Kwa hiyo na pia kumjua Ken ilikuwa kuna changamoto nyingi sana. Ndani yake nilidhulumiwa, unajua kuna madalali wengi katikati, mpaka kuja kumjua ilikuwa ni shughuli. After baada ya kuja kumjua hakuwa na mambo mengi sana kama watu wanavyomsemea nje. Alitamani kusikia ninachokifanya, kwa sababu kabla ya kutanguliza pesa kwanza asikie ninachokifanya. Baada ya kusikia ninachokifanya alikubali tukafanya kazi. Kwa hiyo baada ya kukutana naye ilikuwa rahisi tu kwangu.
Okay. Sawa, na kuna kitu kimoja nataka tu share hapo, ni kama somo kwa wasanii ambao wanaanza mziki.
Okay.
Malalamiko yamekuwa ni mengi ya kuhusiana na swala zima la kudhulumiwa. Kuna kuwaga na mawinga kwenye kwa connect watu kwenye radio za mainstream, sijui ma DJs, ma managers, lete hela sijui na nini na vitu kama hivyo. Kwa nini wasanii wanakuwa wanaamini watu moja kwa moja, mwisho wa siku wanakuwa kama hivyo, wanapata changamoto za kutapeliwa ama ndio hivyo kudhulumiwa?
Okay. Mimi ninachoamini blaza, hakuna maisha rahisi. Na maisha huwa hayana maisha sana, sisi ni wasanii, maisha ya sanaa huwa hayana urahisi. Unajua kufikia hatua kwamba hadi unafikia Nguvumali unamjua fulani, maana hatua yake umeaso sana mpaka unamjua fulani. Kwa hiyo hatua za kudhulumiana, mimi naamini kila kwenye kila kudhulumiana kwanza kuna makubaliano ndio tunadhulumiana, isipokuwa mtu unayemwamini anakuwa si mwaminifu. Kwa sababu kipindi nipo ghetto natoka kumtafuta Ken, sina hata simu kubwa. Nadhani Ken ningempata vipi? Sina hata mtandaoni, hata mtandaoni sijulikani. Yaani from where naenda kumpatia wapi? Unajua mimi mpaka nafika kwa Ken studio, nilikuwa sijui kama studio iko pale.
Okay.
Kwa maana sina namba ya simu ya Ken na wala sijui studio yake iko wapi. Kwa lazima nimpite mtu anayemjua Ken ili mimi ndo nimjue Ken. Sasa huyo anayemjua sasa ndio mara nyingi tunakuwa tunaangukia kwenye maji ya shingo.
Sawa sawa. Bwana, watazamaji wa Miujiza TV natamani kujua leo na kuona kama kweli wapo na Nguvumali OG na namna gani ambavyo tunaweza tukaamini kwamba huyu ni Nguvumali OG.
OG.
Ni ladha kutoka kwenye Kama Noma na Iwe Noma. Tupe mistari mwenetu ili tuende sawa, hatutaki kuuziwa mbuzi kwenye gunia, maana wasanii nyinyi bwana mnabebwa sana na ma producer, ma DJ wanawabeba sana. Tupe mistari miwili mitatu mwenetu.
Hoya wambea habari ndo hiyo, simlisema sifiki mbalio, mbona mnacheza simlisema mziki kimeo, simna bipu naweka salio, wenzenu mama watoto ananipenda sio kitoto, ananipa changamoto, ananirudisha utoto, kusema mtasema, yani simu wachingo ndo kwanza mapema, ni kwake nimeng'ang'ana, mutulize mishono ndo kwanza mapema, weka mano nona iwe noma.
Bwana, ni Nguvumali OG.
OG
Track inakwenda kwa jina la Kama Noma na Iwe Noma, ipo inapatikana kwenye all digital platforms. Nikwambie tu mwenetu, kama unaweza ukamsupport mwenetu kwenye YouTube yake pale Nguvumali OG, unaweza ukaenda ukaisikiza track, lakini pia ukasubscribe, lakini ukamfollow kwa mitandao yake ya kijamii Nguvumali OG. Sote sisi ni Watanzania, sote ni wazalendo, tunatakiwa tusapotiane mwanangu, kwa sababu muziki ni ajira, muziki ndio kila kitu, au sio?
Kabisa.
Vijana wengi wamebadilisha maisha yao sasa hivi kupitia muziki.
Kwanza naomba support yao mashabiki wanisupport Nguvumali OG kwa mtandao wa kijamii FB Nguvumali OG, Instagram na kila sehemu. Cha pili, nawaahidi kwamba kuna ujio mkubwa sana unakuja kutoka kwa Nguvumali OG. Kama hivi nilivyoanza, itakuwa raha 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 mpaka watasahau. Kuna ngoma nyingi sana. Unajua ukitoa ngoma hii noma, kuna ngoma nyingi ndani yake, kuna mavideo, maana kuna mavideo nimefanya, kuna maaudio, kuna ngoma kila aina. Isipokuwa siwezi kufika kokote kama hao hawajanisupport, kama hao hawajafanya mimi nifike pata kufika. Kwa nilikuwa naomba wapenzi mashabiki wanipokee kwenye ulimwengu wa sanaa, maana nimefanya kwa muda mrefu sana, lakini Hazikuwa official kama sasa hivi ilivyokuwa. Kwa hiyo nimekuja kibiashara, nilikaa chini na nikafikiria kwamba mziki una njia moja na mbili tatu, nimeamua kuja rasmi kwenye mziki. Kwa hiyo ili nionyeshe uwezo wangu na kipaji changu, basi lazima wao kwanza mashabiki wanipokee mimi na wanikubali mimi na wakubali kuacha kazi zao ili kunisikiliza mimi, na imani watafurahi sana.
Subscribe Miujiza TV.